Tayari kwa siku ya leo? Tunaendelea na title yetu inaitwa Jawbone. Jawbone ni mfupa mbichi, mfupa mbichi ama taya ya punda. Last week nilisema Mungu anaweza akamtumia yeyote. Mungu anaweza akafanya chochote kwa mtu. Mungu anaweza akabadilisha historia ya mtu. Mungu anaweza akabadilisha status ya mtu. Mungu anaweza akamtumia yeyote. Usije ukamdharau mtu kwa sababu ya muonekano. Usije ukamdharau mtu kwa sababu ya elimu. Usije ukamdharau mtu kwa sababu ya kipato. Usije ukamdharau mtu kwa sababu ya udhaifu wake. Nataka nikuambie, Mungu kila alichokiumba alikiumba chema kwa makusudi yake. Narudia tena. Kila alichokiumba Mungu alikiumba kuwa chema kwa makusudi yake. Kile ambacho unakiona wewe hakikufai, kuna mwingine mwenye roho ya Mungu kinamfaa zaidi. Nataka nikwambie, ingekuwa wanadamu wanachagua, watu wafupi wasingeoa au kuolewa. Lakini nataka nikwambie, huyo unayemuona ni mfupi, unamtania kwa ufupi wake, kuna mtu halali kwa sababu ya nini? Ya ufupi wake. Unamuita na komwe. Unasema nywele zako zimeanzia hapa. Kuna jamaa komwe lake halali. Unaweza ukamwona huyo mama anaongea sana, huyo baba ndo anapenda kwa sababu ya ongea ya huyo mama. Kwa sababu yeye sio nini? Sio mwongeaji. Kila kitu Mungu alikifanya kuwa kizuri na chema mahali pake. Tunachokimisi tunampataga Hawa asiyekuwa ametoka katika ubavu wetu. Biblia inasema na alipolala Adamu, Mungu akampa usingizi, si ndio? Alipolala akachukua sehemu ya nini? Ya ubavu wake. So anaporudisha, anarudisha kitu alichokichukua. So kinafiti. Ukiona huwezi kukaa sehemu na mtu, ujue either yeye ameshindwa kufiti kwako ama wewe umeshindwa kufiti kwake. Lakini huyo mtu sio mbaya, ni kwamba sio mtu wako. Kuna mtu aliyekuwa designed yeye kuweza kufanya nini? Kufiti. Yaani wakati nyewe mnanielewa mimi nikiwa nafundisha, kuna watu hawanielewi kabisa. Na ninawaelewa. Sijaumbwa kwa ajili yao. Na wewe inawezekana pastor zao au wachungaji wao huwaelewi, ni kwa sababu wewe pia haujawa designed kufiti. So tafuta wapi unaweza ukafit, wapi unaweza ukaingia, lakini usilalamike ama kuongea vibaya. Kila alichokiumba Mungu alikifanya kuwa kizuri na chema kwa ajili yake. Kuna muda Mungu ili adhihirishe ukuu wake kwenye maisha yetu na kutupa adabu wanadamu, Mungu atumiagi vitu vyenye nguvu. Mungu huchukuaga vitu vilivyodharaulika na kuvipa nguvu ili wanadamu wajue si kwa uweza wala si kwa nguvu, ila kwa ajili yake. Mungu anamwambia Gideon, hawa watu ni wengi sana uliowachukua. Ikatokea mkashinda vita, hawa watu watasema ni kwa sababu ya wingi wetu na nguvu zetu ndio maana tumeshinda vita. Anamwambiaje Gideon? Punguza hawa watu. Punguza hawa watu. Punguza, walikuwa 30,000, punguza. Punguza hawa watu. Yes, wa Amaleki na watu wa mashariki ni wengi kama mchanga wa bahari, lakini kwa wingi huu hata 30,000 bado ni wachache kwa wingi wa majeshi ya maadui zenu.
Lakini sihitaji watu wengi, kwa sababu wakitokea wakashinda hawataona nguvu ya Mungu, watasema tulishinda kwa sababu tulikuwa wengi. Muda mwingine Mungu anakuondolea watu ambao nadhani wangekushika mkono. Muda mwingine Mungu anaviondoa vitu ambavyo unavitegemea ili ubaki wewe na Mungu. Ngoja nikwambie, kadiri vitu vinavyoondoka kwenye maisha yako unavyovitegemea ndivyo focus yako na Mungu inapoongezeka. Kuna distraction inaweza ikatokea ni kwa sababu ya elimu uliyokuwa nayo. Kuna distraction inaweza ikatokea kwa sababu ya watu waliokuzunguka, na akili yako ikaanza kufocus kwenye vitu ambavyo unavyo vingi, ukashindwa kumuona Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu huondoaga ili ubaki peke yako. Kuna muda unaweza ukawa unalia, unamlilia Mungu, Mungu umeniacha, Mungu umeniacha. Mungu anataka ifike point umuone yeye na usione watu. Umuone yeye usione connection. Umuone yeye usione cheo chako. Umuone yeye usione experience yako. Umuone yeye usione elimu yako. Mungu anataka kukuprune. Muda mwingine watu kuondoka iwe ni ishara kwako kwamba hii ni sauti ya Mungu ananiita niwe nimsogelee yeye zaidi. Muda mwingine watu kukudharau na kukutenga isiwe kwako ni malalamiko, kwako hiyo ni kwamba kuna kitu Mungu anakitafuta kwangu. Kama vitu vyote Mungu amevifanya kuwa vyema, kuna namna Mungu anaweza akakutafuta kwa staili yake na sio staili yako. Kuna muda Mungu anaweza kaondoa kila kitu na ukabaki mwenyewe. Kuna muda Mungu anaweza kairuhusu aibu kwenye maisha yako, lakini kwenye jicho lake sio aibu. Kwenye jicho lake ni njia ya kukuita wewe kuwa karibu na yeye. Kuna muda we need to be in that level of maturity ya kumjua Mungu. Sio kila kinachoondoka ni mpango wa adui. Muda mwingine kuondoka kwa kitu kwenye maisha yetu ni Mungu kutuita karibu na yeye zaidi. Kuna namna unaweza ukaongeza kuomba. Wewe mwenyewe ni shahidi, kipindi hauna kazi, hauna mabiashara, hauna pilika pilika, ulikuwa unafunga na kuomba sana. Lakini baada ya hivyo vitu kuja, excuses zimekuwa nyingi. Biblia inasema ni nini kitakachonitenga na upendo wa nani? Wa Kristo. Means viko vitu vinavyoweza vikatutenga. Na hivyo vitu sio vitu vya kiroho, ni vitu vya kimwili vinaweza vikatutenga na upendo wa Mungu. Samson anafika. Biblia inasema kwenye Samson, kwenye Waamuzi 15, Waamuzi 15:14. Kuna sehemu Samson alipoenda kumchukua mke wake, akakuta mke wake ameshapewa mtu mwingine. Huo mlango wa 15. Samson akarudi akachoma mashamba. Tunakumbuka historia, eh? Alipoteketeza mashamba Samson, sitaki tukae huko sana. Alipoyateketeza mashamba Samson, Samson akarudi kwao Yuda. Wafilisti wakaenda Yuda kwa sababu Wafilisti walikuwa wanatawala Israeli. Wakaenda kwa wakuu wa Yuda wakasema, aidha tuwaue nyinyi ama mtupatie Samson, kwa sababu tumejua Samson ndiye aliyeleta uharibifu kwenye mashamba yetu ya ngano. Ni kwa sababu amenyimwa mke. Amenyimwa mke. Samson akainua vita. Wewe umenyimwa gari tu. Umenyimwa pete. Biblia inasema umenyimwa kiatu. Umenyimwa keki ya birthday. Samson alinyimwa nini? Mke. Biblia inasema Yuda wakawaambia Wafilisti, tutamleta Samson kwenu. Tutamleta Samson kwenu. Na Wayuda walipomfuata Samson, wakamwambia Samson, chonde chonde chonde, Wafilisti wamesema tukukamate tukakukabidhi kwao. Samson akasema, niapieni ninyi hamtanidhuru. Niapieni kwamba ndugu zangu hamtainua mkono kinyume na mimi, lakini kwa maadui zetu nipelekeni. Biblia inasema wakachukua kamba mpya za katani ambazo hazijawahi kufungiwa chochote, wakamfunga mikono nani? Samson. Na walipomfunga mikono Samson, Biblia inasema Wafilisti wakakusanyika wote, Wakawa wapo sehemu inaitwa Lehi. Ni sawa? Wakampeleka Samson sehemu inayoitwa Lehi ili wamkabidhi kwa Wafilisti. Ni kwa sababu Samson amechoma mashamba yao. Hawakumtafuta Samson kwa sababu Samson amenyimwa mke. Ni kwa sababu Samson amempiga mtu. Kwa sababu amegusa interest zao. Ngoja nikwambie, adui hawezi kuinua vita kama hujagusa interest zake. Adui hawezi kuinua vita nawe, iwe ofisini, iwe kwenye huduma, iwe kwenye biashara. Ukitaka adui awe rafiki yako, usiguse nini? Interest zake. Kuna watu ndugu zake Samson hawakuwahi kupigwa na Wafilisti kwa sababu hawakuwahi kugusa interest za Wafilisti. Biblia inasema interest zao, mashamba, uchumi, fedha zao, Samson alipogusa, alipoenda kutaka kuoa mtoto wao hawakuwa na shida naye. Alipowapiga watoto wao hawakuwa na shida naye. Siku Samson aliposema ninachoma mashamba yenu, Wafilisti wote wakainua vita na Samson. Ngoja nikwambie, kuna level ya title ofisini kwako. Hiyo title sio ya kawaida kama unavyodhania. Kuna aina ya cheo, sio cheo cha kawaida. Hiko cheo kinagusa frequency katika ulimwengu wa roho. Kuna nafasi unaweza ukawa unapata, kuna safari unaweza ukawa unapewa, lakini kuna nafasi huwezi kugusa, kwa sababu issue sio nafasi, issue inagusa interest katika ulimwengu mwingine. Kuna kiwango cha fedha unaweza ukawa nacho na ni rahisi kukipata, na kuna kiwango cha fedha ukikigusa kuna aina ya magonjwa yanakuja. Kuna kiwango cha fedha ukiwa nacho, ndugu kwa ndugu wanaanza kugombana na wewe. Kuna kiwango cha maisha ukikifikia, issue sio wewe, una attract aina ya vita katika ulimwengu wa roho. Kuna interest ya kila sehemu ambapo ulimwengu wa roho na ndio maana kuna level huwezi kuvuka. Kuna level ya maisha sio rahisi kuivuka. Ni kwa sababu sio swala la kuingia, ni swala la interest katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema Samson alipochoma mashamba yao, Wafilisti wote na mabosi wao wote wakakusanyika, wakamtafuta Samson. Kwa nini umechoma mashamba yetu? Kwa nini umeharibu kazi zetu? Unajua ni watu wangapi watalala njaa? Unajua wanajeshi wangapi hawatapata chakula? Kuna interest aligusa. Hey, na katika vitu ambavyo tunavifanya katika mwaka huu, tunataka tuguse interest zao mpaka wajue kuna kazi zao zimeharibika. Kuna sehemu huwezi ukawa na territory mpaka umeharibu kazi za adui. Hey, wapendwa, tunapoingia sehemu ya kuomba nafasi katika ulimwengu wa roho kwenye hiyo ofisi, hatuombi Baba nipe nafasi, tunanyanyua, tunaondoa kwa lazima. Kwa sababu hiyo nafasi sio ya kwako. Kuna muda Mungu akuweke kwa sababu yako, kuna muda Mungu anakuweka kwa sababu ya ajenda ya kiroho. Kuna sehemu ya maamuzi. Mungu anajua watoto wangu wasipokaa katika sehemu za maamuzi, kuna vitu havitakwenda. Unadhani kina Meshaki, Abednego, kina Daniel walipenda kuingia? Hawakupenda kuingia. Mungu alisababisha waingie kwa lazima. Ni kwa sababu hizo nafasi, kuwa maliwali wa Babeli sio nafasi ndogo. Kuna nafasi asipokaa Daniel, hata maombi yake kuna namna yatoki. Kuna level ya kukaa, kuna aina ya maombi ukifanya nasikika haraka. Kuna level ukikaa, kuna poto katika ulimwengu wa roho linafunguka bila wewe kulitafuta. Farao hakuwa anamjua Mungu, lakini kuna aina ya ndoto Farao aliota, sio kwa sababu Mungu anampenda Farao, ni kwa sababu ya position ya Farao aliyoketi.
Kuna vision, kuna idea haziwezi kuja kwako, ni kwa sababu ya level ambayo bado hujafika. Kuna level ukifika, kuna aina ya vitu vya kiroho vinaanza kutiririka kwako. Biblia inasema na Danieli alipokaa, Danieli alipoomba, wafalme wa Uajemi wakawa wanashindana na aina ya maombi ya Danieli. Ni kwa sababu ya nafasi aliyokaa. Kuna nafasi alikaa, vita vyake Danieli sio vita vya watu wengine. Vita vya Danieli vinaanza kupigana katika level ya kifalme. Na Mungu alimuintroduce kwenye level hiyo. Mungu alimintroduce kuwa mkuu wa magavana wote, ili na yeye aanze kukaa katika nafasi ya kifalme. Aina ya maombi anayoomba sio maombi ya kawaida. Kuna maombi ya kifalme atakuwa anaomba, na kuna vision ataanza kupata kwa sababu ya nafasi. Kuna nafasi usipoketi, kuna aina ya watu hautaweza kuwapata. Kuna nafasi usipoketi, kuna aina ya maneno yako hayataweza kuwa na kibali. Kuna nafasi usipoketi, kuna aina ya ideas haziwezi kupita. Ni kwa sababu kinachotafutwa, kuna interest katika hiyo nafasi. Biblia inasema, nisomee mstari wa 14 na 15. Waamuzi 14, 15.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 15 kuanzia mstari wa 14. Alipofika Lehi, Wafilisti wakapiga kelele walipokutana naye. Ndipo Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, na zile kamba zilizokuwa juu ya mikono yake zikawa kama kitani iliyoteketezwa kwa moto, na vile vifungo vyake vikaanguka mikononi mwake. Naye akaona mfupa mbichi wa taya ya punda, akautwaa, akapiga watu 1000 kwa mfupa huo.
Anasema alipofika Lehi, ametolewa Yuda, alipofika Lehi, Biblia inasema Wafilisti walipomuona, wakapiga kelele. Ninapenda TPT translation, anasema when the Philistines saw Samson coming, they raised a shout of triumph. Sio kelele tu, ni kelele za ushindi. Walipomuona Samson akiingia, Biblia inasema wakapiga kelele. Sio kelele tu, they shout a shout of triumph. Yaani ni kama mashabiki wa Argentina. Ni kama vile jamaa kwa hawaelewi. Kuna sauti hauitafuti. Kuna sauti inakujaga kwa sababu ya furaha ya matokeo. Una scream na inakuwaga kidakika kichache. Shout haikagi muda mrefu. Shout inakuwaga ina muda. Wanaoshangilia goli wanashangiliaga kwa muda chache, sio siku nzima. Kuna kelele za ushindi zinakuwaga ni kwa dakika moja mbili, sidhani kazi zinafika. Kinachobakiaga ni furaha tu, lakini tunazungumzia ile kelele. Biblia inasema alipofika Samson waliona wamemaliza. Biblia inasema wakapaza sauti. Unifuatishe kwa makini. Tumempata Samson. Means mpaka Biblia inasema a shout of triumph, kelele za ushindi. Means walikuwa wanamuona Samson amekwisha. Kuna muda watu wakisikia umeachishwa kazi, kuna aina ya kicheko ndani yao inatokeaga. Adui zako kadri unavyoanguka kwenye anguko lako, nataka nikuambie kuna watu wanaoanguka na wewe, lakini 90% ya watu wanashangilia kuanguka kwako. Halo? Hey. Wakati wanashangilia Yuda hawashangilii, wala Samson hawashangilii.
Wakapiga kelele. Kuna muda maadui zako wakiwa wanapiga sana kelele, usiingie kushindana na kelele zao. Kuna muda kaa kimya, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinatengenezeka. Walipokuwa wanapiga kelele ya kumkamata Samson, hatumuoni Samson akifanya chochote. Samson bado amefungwa kamba. Samson was quiet. Hatumuoni Samson akiomba, hatumuoni Samson akifunga, kwa sababu mahusiano yake Samson na Mungu anajua, kwa sababu bado nywele zipo, kwa sababu nywele bado zipo, Mungu bado yuko na mimi. Kuna muda tafuta kitu ambacho umemkamata nacho Mungu. Unamwambia Mungu, kwa sababu bado ninaishi, hauwezi ukaniacha. Hata kama nitazama kwenye tope, kwa sababu bado ninaishi. Ezekia anasema mauti haiwezi kukusifu, ila tulio hai tunaweza tukakusifu. Mungu, kwa sababu bado umenipa kuishi, bado nitapaza. Ezekia maombi yake wakati Isaya anamwambia tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa, aliporudi kuomba, Biblia inasema alivyokuwa anaomba akaanza kumwambia Mungu, waliolala hawawezi kukusifu, waliokufa hawana nafasi ya kukusifu. Mungu, umenipa siku chache kabla hujaniondoa, Baba nitakusifu kwa sasa. Wakati Ezekia anaongea hivyo, kuna kitu Mungu akawa anakibadilisha. Ingawa ameambiwa historia mbaya inaenda kutokea kwake, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana kufa utakufa. Ana habari ya yeye kufa, lakini akamwambia Mungu, kwa sababu ya dakika moja ulionipa, I will praise you, I will praise your name. Nitalisifu jina lako, nitaliimbia jina lako. Sina kitu kingine. Ni kweli nina ugonjwa, ni kweli nimeambiwa nitakufa, lakini nasema sitokufa, bali nitaishi na nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Mungu, kama utaniondoa kesho, leo nina nafasi ya kukusifu, leo nina nafasi ya kukuimbia, leo nina nafasi ya kupiga kelele. Hey! Kuna muda kelele zetu kuna sehemu zinagusa. Jamani, au tutume bomu? Yaani wanazidi kusogea. Waache. Biblia inasema hivi, wakapiga kelele. Wakapiga kelele kwa sababu wamemkamata Samson. Kuna kitu kinaendelea. Walipokuwa wanapiga kelele, ghafla, si nasema roho ya Bwana. Nasemaje?
Anasema ndipo roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu.
Hapo hapo walipokuwa wanazidi kupiga kelele, immediately the spirit of the Lord came upon Samson. Inasema na roho ya Bwana ikamjia Samson. TPT anasema hivi, sio roho ya Bwana, anasema hivi, na roho ya Bwana Yawe ikakimbia kumjia Samson. Roho ya Bwana haikumjia Samson kwa sababu ameomba. Roho ya Bwana ilimjia Samson kwa sababu ya kelele za hatari zinazomkabili Samson. Walichokisababisha maadui wa Samson walipopaza sauti zao za kusema leo tunamuua Samson, leo tunamteketeza Samson, the same kwa Mungu alikuwa wameingia kwenye sehemu. Kuna frequency za kelele za adui zilishtua Mungu alipokuwa amekaa. Aina yoyote ya kelele, aina yoyote ya sifa inashtuaga. Kuna namna ukisifu, kuna namna ukipaza sauti, kuna frequency kwenye ulimwengu wa roho unazigusa. Wakati wanapiga kelele, tumemuua Samson, tumemshika Samson, leo anakufa Samson. Wakati wanapaza sauti, Biblia inasema ndipo roho ya Mungu ikakimbia kwa haraka. Haikukimbia roho kabla hawajapiga kelele.
Ila roho ilikuja waliposema tumemkamata Samson. Kelele zao hazikusababisha Samson auawe. Kelele zao zilisababisha msaada kwa Samson uweze kuja. Kuna muda kadiri matatizo yanavyoongezeka, nataka nikwambie ndivyo Mungu anavyokusogelea kwa karibu. Kuna level Mungu hawezi kusogea mpaka maadui zako wamesababisha Mungu kusogea. Kuna level ya sauti zinapokuwa kubwa, kuna level watu wanaposema unaanguka. Nataka nikwambie kuna level bado haijafika katika ulimwengu wa roho. Kuna namna ikifika kwenye ulimwengu wa roho Mungu hawezi kuvumilia. Unasema una aibu, kuna aibu bado Mungu anaisubiria. Kuna aibu inatakiwa ifike kwenye level, alafu hiyo aibu ina makelele kila sehemu. Wakati Samson anakamatwa, nchi yote ya Yuda ikasema Samson anaenda kufa. Wafilisti wote wakasema Samson anakufa. Wakati kila mtu amemkatia Samson tamaa, ndipo roho ya Mungu ilipokuja kwa kasi. Kuna muda maadui zetu wanadhani wingi wao, nguvu zao, uweza wao unaweza ukakasababisha ukapotea. Waambie hold on, endeleeni kuongezeka, endeleeni kuitana, kwa sababu Mungu kuna sehemu ananisubiria. Kuna sehemu kelele zenu bado hazijafika. Kuna sehemu kelele zenu zitamshtua Mungu aje. Means kama wasingepiga kelele, Mungu asingekuja. Kama wasingepaza sauti, Mungu asingemsogelea Samson. Sauti zao kupaza, kuna namna Mungu akasogea. Kuna namna Mungu akamsogelea Samson. Kuna namna Mungu akamjia Samson. Kuna namna Mungu akamuongeza Samson. Na Biblia inasema na roho wa Mungu akamuingia nani? Samson. Alipomuingia Samson, Biblia inasema akazikata kamba kama amezikata na moto, kama zinateketezwa kwa moto. Means kuna kitu Mungu akakiweka ndani ya Samson. Alipokiweka ndani ya Samson, kuna vitu vilivyokuwa vimemshikilia kwa muda mrefu, vile vitu vikaanza kuachia. Kuna uweza Mungu alimpa Samson. Uweza huo hakumpa Samson kipindi yuko nyumbani kwao. Uweza huo hakumpa Samson kipindi amekamatwa. Uweza huo alimpa Samson watu walipopiga kelele. Muda mwingine mwanangu, watu wanapokaa vikao vingi kukutaka kukuangusha, kuanzia leo iwe sign, kuna roho ya Bwana inaninyemelea, kuna nguvu ya Mungu inaninyemelea. Kama ninamtumikia Mungu, Mungu hawezi kuiruhusu aibu hii ije kwenye maisha yangu. Kuna kitu Mungu anakitengeneza. Na by the way, wakati watu wanadhania ndio kuanguka kwako, ndio Mungu anakushangaza kuinuka kwako. Wakati wanasema Samson tumemkamata, Samson leo amekwisha. Wakati wamemkamata wanataka kumuua, Biblia inasema na roho ya Bwana ikaja kwa kasi. Na ilichokifanya roho ya Bwana, roho ya Bwana kitu cha kwanza ikija juu yako itaondoa vifungo ambavyo vimekuwa vikikuonea. Kuna aina ya vifungo, kuna addiction. Roho ya Bwana, sikiza nikwambie, hakupambana na kelele zao, hakupambana na vifungo, alifocus na Mungu. Muda mwingine tatizo ambalo unapitia, shida unayopitia, usifocus kwenye tatizo, mahusiano yako na Mungu endelee kuimarika. Kuna muda Mungu huondoaga vifungo vyetu, sio kwa sababu ya kuomba kwetu au kuviangalia vile vifungo au kuangalia ile matatizo, ni sisi kufocus na Mungu. Samson hakulose focus, Samson hakunyoa nywele, Samson aliendelea kumeditate. Mungu hawezi kuniacha, Mungu hawezi kuniacha. Hata katika hili Mungu hawezi kuniacha. Hata ninapopita Mungu hawezi kuniacha. Wakati anaendelea kumeditate, wao wanapaza sauti. Anaendelea kutengeneza na Mungu, maadui zake wanapaza sauti. Sauti zao za aibu juu yake zilipofika level, Mungu akaingiza roho yake. Ninakuombea asubuhi ya leo. Ninakuombea asubuhi ya leo. Chochote ambacho maadui zako wanakifanya, aina yoyote ya aibu wanayokutengenezea, aina yoyote ya fedhea wanayokutengenezea, aina yoyote ya dhiki wanayoileta kwako, Mungu akaigeuze kuwa furaha katika maisha yako. Mungu akaigeuze kuwa kicheko kwenye maisha yako. Mungu akaigeuze kuwa njia kwenye maisha yako.
Kila mlango ambao wameuzuia, Mungu akaufungue kwa namna ambayo haujawahi kutegemea. Mungu akalete msaada wake kwenye maisha yako. Mungu akakuletea watu watakaoona kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Na kila kamba, kila mzizi ukakatike kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ghafla kelele. Biblia inasema Samson kamba zikakatika. Alafu akaona taya ya punda. Akaona taya ya punda. Wakati bado wanaendelea kupiga kelele, waliokuwepo nje ya cycle ya Samson hawakuona kilichotokea. Bado waliendelea kupiga kelele. Lakini waliokuwepo katikati ya Samson, kuna kitu kikaanza kuonekana kwao. Wakaanza kuona Samson kamba hajazifungua, kamba zimekatika. Watu wa karibu na wewe watakuwa watu wa kwanza kuona ushuhuda ambao Mungu atakuwa anakutengenezea. Kuna vifungo ambavyo vilikuwa wao wanajua huwezi kutoka, wao watakuwa wa kwanza kuanza kushuhudia vikikatika kwako. Na kuna watu wanakuwaga ni kama vimbelembele. Yaani wao wanasema lazima tukufukuze. Hao hao wa kwanza wanasema lazima tukufukuze, ndio watakuwa wa kwanza kusema tumemuona Mungu wake akimdhihirisha na kumuongeza. Watu waliokuwa mbali na waliomfunga Samson hawakuona Samson amefunguliwa, waliona matokeo kilichotokea. Kuna muda Joshua, Mungu anamwambia kwenye kitabu cha Joshua, anamwambia na mkifika katika ukuta wa Yeriko, mtu asipige kelele mpaka nimemwambia. Joshua anasema na mtu asipaze sauti kwanza mpaka nimemwambia apaze sauti. Na Biblia inasema wakazunguka siku ya kwanza mpaka siku ya sita, alafu siku ya saba Biblia inasema wakauzunguka mara saba ukuta. Alafu Biblia inasema Joshua akachukua makuhani saba walioshika tarumbeta wakaenda mbele zao. Walipopiga tarumbeta, watu wakapiga kelele. Na watu walipopiga kelele, Biblia inasema ukuta wa Yeriko ukaanguka chini. Kuna level ya frequency ya kelele. Kuna aina ya kelele zilipopigwa, aina ya kelele, adui alichokuwa anakitegemea kikaanza kuanguka. Wakati wanazunguka ule ukuta, waliokaa juu ya ukuta wakiwaangalia walikuwa wanaona kama wanacheza, hawafanyi chochote. Wanaamka asubuhi wanazunguka, afu wanarudi wanakaa. Wanaamka kesho wanazunguka wanakaa. Alafu siku ya saba hawaongei chochote, wanazunguka mara saba, alafu mara ya saba wanapaza sauti zao. Nilisema aina yoyote ya sauti kuna ufalme unaguswa. Kama haugusi ufalme wa Mungu, kuna ufalme wa giza unaguswa. Aina tu ya kelele. Na ndio maana tukijaga kuimba kanisani, hatuimbi kwa sababu tunapenda, tunaimba kwa sababu tunajua tuna sehemu tunagusa. Tunapogusa kwa kelele zetu, wengine wakitusikia sisi tunaimba, kwao ni makelele. Yaani kama huu muziki kwa unapigwa, sisi tunaona nini? Lakini kuna mtu anachanganyikiwa huko. Wakati wanaimba Yeriko hawakuona kitu katika ulimwengu wa roho. Yeriko akaachia, lakini ghafla ukuta waliokuwa wanautegemea ukaanza kuweka nyufa. Ghafla ukuta ukaanza kushake. Ghafla ukuta waliokuwa wanasema hakuna adui anaweza akapita ukaanza kuachia. Hakuachia kwa sababu nyingine, kuna level of sound, kuna level of shouting, kuna aina ya makelele walipopiga kuna vitu vinaanguka. Adui zako wanaweza wakaleta sauti kwako, uje kuna ufalme wanataka kuutingisha. Adui zako wanaweza kawa wana maneno makali kwako, ujue kuna kitu wanakitafuta ndani yako.
Adui zako wanaweza wakapaza sana, kuna kitu anakitafuta. Biblia inasema na kina Finehasi na Hofni walipoliingiza sanduku la Bwana, mnakumbuka? Walipoliingiza kwenye Samuel, walipoingiza sanduku la Bwana kambini, Israeli wakapaza sauti mpaka nchi ikafanya nini? Ikavuma. Sio kama mnakumbuka mstari. Walipoingiza sanduku la agano, sababu kabla hawajaingiza walipigwa wakafa watu 4,000. Biblia inasema kina Hofni na Finehasi walipolileta sanduku la Bwana kambini, Biblia inasema watu wakapiga kelele kwa sababu ushindi umeingia. Na walipopiga kelele, sio maadui waliosikia. Biblia inasema ardhi ikavuma kwa sauti za kelele. Kumbe ardhi inaweza ikasikia namna unavyomsifu Bwana. Ardhi inaweza ikajua level yako ya kumsifu Bwana ni kiwango gani. Ardhi inaweza ikatambua mahusiano yako na Mungu yapo kiasi gani. Ardhi inaweza ikapokea kile unachokisemesha. Hawa jamaa waliposemesha, ardhi ilivuma mpaka kwa adui zao. Kambi ya Wafilisti wakasema, Bwana sanduku limeingia, Bwana yuko pamoja na Israeli. Na ndio maana wanangu, kama Mungu hajakwambia usipige kelele, usipige kelele. Kwa sababu kelele yoyote inaamsha adui yako. Narudia tena. Walipopiga kelele adui zako wao walipata nini? Taarifa. Filisti walipomkamata Samson, walipopiga kelele, Mungu akashuka kumtetea mtoto wake. Aina yoyote ya kelele unayopaza, kuna ulimwengu unaugusa. Usipaze sauti. Joshua anasema hivi, msipige kelele mpaka wakati nitakaowaambia mpige kelele. Sikiza, Mungu hataki uanze kupiga kelele kwa sababu umeanza kuweka msingi. Umeweka tu msingi, status imejaa. Hata sasa Bwana ni Ebeneza. Nitawaona adui zangu wakianguka kushoto na adui zangu wakianguka kulia, lakini Bwana atanipigania. Nataka nikwambie, hujafika level ya kupiga kelele. Utaanza kuona vita inainuka. Ukitoka kwenye msingi upande hata kozi ngapi? Hata kozi. Ni kwa sababu wakati wa makelele ulikuwa bado. Wewe ukafanya nini? Ukapiga kelele. Mmepita tu kwenye duka la pete, hata huyu jamaa hajakwambia kama atakuoa. Mliosema siolewi, sasa naolewa. Hayawi hayawi yamekuwa. Bwana atanishindia nami nitakaa kimya. Nimechagua kukaa kimya. Unakaa kimya wakati unapiga nini? Kelele. Mungu anawaambia nitawapigania, ila ninyi maintain your peace. Maintain your peace. Let me fight for you. You need to maintain your peace. Muda mwingine sio muda. Sikiza ngombe, Joshua anawaambia. Na ngoja nitafute. Ipo. 6:20. Joshua 6:20 nisomee.
Kitabu cha Yoshua 6:20. Basi watu wakapiga kelele na makuhani wakazipiga tarumbeta.
Kabla ya hapo. Nani 6:10? Hem, soma 6:10. Hapo hapo Joshua 6:10.
Yoshua 6:10. Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele wala sauti zenu zisisikiwe wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu hata siku ile nitakapowaamuru kupiga kelele.
Sikiliza. Mstari wa 20 anawaambia pigeni kelele. Lakini mstari wa 10 anasema wakati huu.
Msipige kelele.
Tena anawaambia Bwana anakwenda kutupa ushindi. Lakini ametuambia hivi, raundi ya kwanza kimya. Raundi ya pili kimya. Kuna masozi Mungu anazitengeneza. Muda mwingine tunaharibu mipango ya Mungu ni kwa sababu tumeanza kuongea vitu ambavyo Mungu alisema tufanye nini? Tusiongee. Umepewa tu lift kwenye gari la kaka, umeita kikundi chako cha maombi, tumkamate kwenye ulimwengu wa roho. Katikati ya waombaji wenzako kuna mmoja na yeye anamkamata. Yaani mnataka na mko watano, wewe unamuombea umkamate, na wengine wote wanne wanafanya nini? Wakaka sisi tunakamatwa.
Kuna muda Mungu hataki upige kelele, kwa sababu sio kwa faida yako. Unapopiga kelele unawashtua adui zako. Mungu hataki uwashtue adui zako kabla hajawamaliza kwanza. Mungu anataka uende. Imagine kwa mfano Israeli walivyozunguka mara kwanza wanapiga makelele. Siku ya pili wafanya nini? Maanake adui zao wangetoka nje kupigana nao. Mungu anawaambia hivi, waacheni wawaangalie kama hawajui kinachoendelea, lakini kwenye ulimwengu wa roho nyayo zenu kuna kishindo kinatikisika. Anasema nimebadilisha vita yenu, hamtashauti sasa hivi kwa midomo. Nyayo zenu mtakavyokuwa mnatembea kuna kishindo kinatengenezeka. Mnadili na misingi kwanza. Kwa hiyo ninataka sauti za miguu zenu na sio sauti za midomo yenu. Miguu yenu itatoa sauti, watasikia tu. Anasema kulikuwa na wakoma wanne walipotoka na kwenda kambi ya Washami, hatua zao hazikuwa hatua, hatua zao zilikuwa kishindo, na sio kishindo kwao. Kwao hawasikii kishindo, lakini adui zao walikuwa wanasikia kishindo. Kuna vitu unafanya taratibu ni kama vionekaniki, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna misingi Mungu anaibomoa. Muda mwingine ukifunga usiwaambie watu nimefunga. Muda mwingine ukitoa sadaka usitangaze nimetoa sadaka. Muda mwingine ukiamka kuamka usiku usiamke ukisema nimeamka sasa hivi jamani, nimeamka sasa. Adui unapiga kelele anakuja kuharibu. Utaamka kuomba mwezi mmoja, mwezi wa pili una nini? Kwa sababu umeanza kupiga kelele kipindi ambacho Mungu hakutaka upige kelele. Biblia anasema Mungu anawaambia zungukeni, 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 kimya, zunguka. Sauti yako haitatoka kwenye kinywa, sauti yako itatoka kwenye miguu yako. Wanadhani miguu haiwezi kutoa sauti, lakini miguu inatoa sauti. Wanadhani miguu haiwezi kutingisha, miguu inaweza kutingisha. Wanadhani miguu haina nguvu, miguu inaweza nguvu. Wanadhani miguu haiwezi kuleta makelele, miguu inaweza kuweka makelele. Lakini naibadilisha vita, wasione sauti ikitoka kwenye kinywa chako, waone sauti ikitoka kwenye miguu yako. Na mimi ninatamka vita yako, usipigane kila mtu ajue unapigana. Vita yako usiku, anasema ingia kwenye chumba chako, jifungie kwenye chumba chako, lia na Mungu wako, sema na Mungu wako, lalamika na Mungu wako, imba, imba, omba. Watu nje wasijue kama unaomba. Ukiamka paka mafuta yako, paka lipshine yako, weka wigi lako vizuri, vaa vizuri, watu wasijue kwamba una tatu kavu unafunga. Ukija changamka, ongea na watu, fanya kazi, wasijue wapi umeenda. Kuna nguvu unaitengeneza, kuna uwezo unaotengeneza, kuna misingi inabomoka. Nje ukija tunaonekana wa kawaida, hatupigi makelele. Ukija nje tunazunguka, unasema wamepotea hawa, kesho watafunga kanisa hawa, kesho wataondoka hawa. Tunasema sawa, hatushindani kwa maneno. Kuna roho ya Bwana inashuka. Samson akupaza sauti, roho imenishukia. Matokeo yalianza kudhihirika kwamba kuna roho imeingia. Watakapoona kamba zimekatika, watakapoona vifungo vimeondoka, watakapoona uoga umeondoka, watakapoona kozi inaanza kupandishwa, watakapoona bati limewekwa, watakapoanza kuona cheo kimebadilika, watakapokuona kidoleni pete imeingia, acha matendo yatoe sauti. Vita ya kimya kimya inakaribishaga majeshi kuliko vita ya maneno. Biblia inasema wakoma wanne walipokuwa wanatembea, sikiza kwamba wanavyosema Washami, na tulisikia majeshi. Nani aliwaambia? Nani aliwaambia? Tena anasema hivi, wamechukua majeshi wa Misri, sio na majeshi wapi? Walisema majeshi watakuwa Israeli wamekodi majeshi. Ngoja nikwambie, vita ya kimya kimya kwa adui zako kuna tafsiri inatengenezeka. Kwa adui zako wanaanza kusema huyu ni mchawi, huyu analogaga, huyu usiku anakujaga kutukaba, huyu usiku anakujaga na upanga wa moto. Leo mke wangu alikuwa anasema kuna watu tunawaloga. Nikamwambia basi ngoja, nataka nikawakabe kabisa. Yaani kelele zinapozidi kuwa kubwa, Kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho Mungu anavitengeneza. Anavitengeneza. Anasema msipige kelele kwanza mpaka muda utakapoamriwa ndio mpige nini? Kelele. Ukifika muda unaambia watu, ninamshukuru Mungu, nilikuwa ninakaa katika nyumba ya kupanga, sasa Mungu amenijengea gorofa. Watu wanaona siku ambayo umewakaribisha kwako kula pilau na ubwabwa, alafu nasema tunafungua nyumba ya kwetu. Watu wanasema wow, ile wow means I wish tungejua mapema, lakini it was too late to understand this. Don't shout mpaka muda uliokusudiwa umefika. Joshua anasema msipige kelele. Kuna kelele zingine za chini chini Mungu anazitengeneza. Mungu anazitengeneza. Mungu anazitengeneza. Wapendwa, ukitoka katika ibada hii, ingia ndani, mwambie Mungu, they will never see me or understand me. I will confuse my enemy. When they see I go with this, I will go with this. When they think I will do this, no, I will do that. When they think I will stand, no, today I'm not standing. Today I will sit down. Confuse your enemy. Mungu anasema hivi, na alipowaona mawazo yao kwamba wanataka kufika mbinguni, wanajenga mnara, akasikia Biblia inasema Mungu akasikia, Mungu akaona walichokikusudia. Hao jamaa kama wangetaka wafike, walitakiwa kukaa. Wakajiita katika nchi ya Shinare, wakajikusanya pamoja, wakasema na tujenge mnara utakaofika wapi? Mbinguni. Sikiza nikwambie, hawa jamaa hawakutakiwa kutangaza mapema. Biblia inasema Mungu aliposhuka na kuangalia na kusikia walichokuwa wanakiongea, akafanya nini? Akachanganya ndimi zao. Muda mwingine haujajenga, haujaanza, umeanza makelele. Adui wa kwanza Fundi Juma. Yaani Fundi Juma anajenga nyumba yake kwa hela zako. Na si kwa nini kikudeo kinakuja kwako? Kwa makini na Fundi Juma. Ni kwa sababu gani? Adui atakachokifanya, ndimi zitachanganywa. Wakati Fundi Juma anakuambia nipe milioni 1, wewe unaona kama umetoa 100,000. Hauelewi kinachoendelea. Hawa jamaa mtu anamwambia niletee koleo, yeye anamletea nini? Pipa. Lete mchanga, analeta maji. Kwa hiyo wakajitenga wenye lugha hii, wenye lugha hii. Project ikafa. Ni kwa sababu walianza kupiga kelele kabla. Na Mungu akafanya nini? Akasikia. Kama Mungu anaweza akasikia kwetu, hata maadui wanaweza wakasikia. Wakati Israel wanapiga kelele, sanduku limeingia, adui zao Wafilisti wakasikia. Na unajua nini walikisema? Akasimama kiongozi wao mmoja akasema hivi, enyi Wafilisti msiwe walegevu, simameni imara. Alafu Biblia inasema waliokufa baada ya sanduku kuja na kupiga kelele walikuwa wengi, walikufa watu 30,000, wakati kabla hawajapiga kelele walikufa watu 4,000. Unaona tofauti? Walipiga kelele wakati hawana mahusiano na wanayempigia kelele. Finehasi na Hofni Mungu amewakataa. Kwa hiyo chochote wanachokigusa kinaleta mauti. So kelele za Israel ni kwa sababu hawana mahusiano na Mungu. Kweli sanduku limekuja, lakini hamna mahusiano na sanduku. Ni kweli nje mnaona mna ushindi, lakini ndani hamna ushindi. Kelele zao zikaamsha adui zao. Na nini kilipatikana? Adui zao wakapata nguvu zaidi, wana sanduku na wakapigwa watu 30,000. Kwa hiyo ni bora wasingepiga kelele, wangekufa watu wachache. Ndio maana anasema kama Mungu hajakwambia piga kelele, usipige nini? Kelele. Kama Mungu anakuambia usianze kutangaza, usifanye nini? Usitangaze. Kama Mungu amekwambia jifungie, usitoke, kwa sababu kuna kitu ukianza kupaza kabla hujapewa muscles unakiharibu mwenyewe. Miujiza mingi Mungu ametukusudia mema, lakini ni sisi Tunaoharibu. Tunaharibu kwa namna gani? Tunaanza kutangaza na kushirikisha watu kipindi ambacho sio kipindi sahihi cha kushirikisha watu. Ninakuondoa kwenye kila trap ya adui. Ninakuondoa kwenye kila mtego wa adui. Ninakuondoa kwenye kila sehemu ambapo inakushawishi kuanza kupaza sauti. Ninakuondoa kila sehemu ambapo sio sehemu sahihi. Ninakuondoa kila mazingira ambayo yanakusababishia udondoke. Ninakuondoa kwenye mazingira yoyote ambayo yanakushawishi useme kwa nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna kipindi Gideon, si kama mnakumbuka story ya Gideon. Kuna kipindi Gideon alienda kupigana na adui zake baada ya kupunguza watu. Mnakumbuka? Wakawa wamebeba vienge vya moto, chungu, si ndio? Na watu 300 nadhani. Biblia inasemaje? Nadhani kwenye Waamuzi 7. Walipopiga kelele kwa upanga wa Gideon na kwa mkono wa Gideon na kwa mkono wa Mungu. Biblia inasema walipopiga kelele zao, Mungu akasababisha adui zao wakatane wao kwa wao. Narudia tena. Walikuwa watu wachache. Kilichowapa ushindi kina Gideon sio wao kwenda kupigana. Kuna namna kelele walipaza, na kelele zilipopazwa kuna aina ya nguvu kwa Mungu ikaja, alafu kuna aina ya confusion ikaingia kwa adui zao. Kuna muda adui yako anaweza asikujue, hauna karo, hauna pango, lakini wakikuona kanisani unapiga step wazifu, kuna V8 imepaki ndani, una confuse adui zako. Ndani kuna nguvu Mungu anaiachilia juu yako. Ndani kuna amani Mungu anakupa, na baada ya hapo Mungu vita yako anainunua. Ni kwa sababu ameona sifa zinatoka ndani yako. Wapendwa, ukija kanisani, hemu sahau nyumbani kuna matatizo gani. Ukija kwenye nyumba ya Bwana, paza sauti yako. Ukija nyumbani kwa Bwana kuna ushindi Mungu anautengeneza. Muda mwingine tatizo lako lililokubwa kwa macho yako unaweza usielewe, lakini nataka nikwambie sauti yako unayopaza, kuna a certain level of frequency Mungu anaisubiria. Kina Gideon ni wachache, wachache. Yaani jeshi la Gideon ni kama sisi hapa 300. Alafu wanapigana na watu, Biblia inasema idadi yao haihesabiki. Ni kama mchanga wa nini? Wa bahari. Ni wengi wasiokuwa na idadi. Unawezaje hata mtu mmoja awe na watu 1000? Hawezi, hana hiyo nguvu. Kuna aina ya vita ukitaka kutumia akili yako huwezi kusogea. Kuna aina ya vita ukitaka kutumia experience yako huwezi kutoka. Kuna aina ya vita ukitaka kutumia connection yako haiwezi kukusaidia. The only way, paza sauti. Kuna muda huwezi kuomba, nataka nikwambie, fungulia redio. Hizi ni kelele za nini? Hizi ni kelele. Cheza kama vile haujui. Cheza kama vile umeshinda. Ukiweza, hey, itamkie, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Nimeshinda hii vita. Adui zangu wameanguka. Matatizo yangu yameanguka. Watoto wangu wataenda shule. Watoto wangu watakuwa vichwa. Hata kama mtoto ni teja, kwenye sifa usitamke uteja wake. Kwenye sifa, sifu Mungu. Baba wewe kakupiga asubuhi, umevimba. Kwenye sifa usitaje Mungu Baba amenipiga. Kwanza unaimbaje? Mungu Baba amenipiga. Sifa ambie Mungu asante kwa mume mzuri uliyenipa. Asante kwa nguvu za Samson uliweka ndani yake. Wa baba mmesikia wanapotuombea? Wa baba tukutane kikao chetu Alhamisi. Ngoja nikwambie. Mungu haletage ushindi pale unapoona. Mungu analetaga ushindi kabla hujaona. Halo? Ukiona hakuna kitu cha kimungu kilichofanyika, yale ni matokeo. Mungu anataka ushinde kabla hujafanya nini? Haujashinda. Uone matokeo kabla matokeo hayajaja. Anayeweza kumbadilisha huyo baba ni wewe. Nasema Mungu, kuanzia leo hatonipiga tena kwa kofi.
atakuwa ananipiga kwa pesa. Umeibadilisha pigo. Hatakuwa ananitukana, atakuwa anamkemea adui. Hatakuwa mkali kwangu, atakuwa mkali kwenye vitu vingine. Badilisha kinywa chake, badilisha vita yake. Mwambie Mungu hatonichukia tena, atakuwa ananipenda. Anayeweza kumtengeneza ni wewe. Ngoja nikwambie, baba huyo huyo unayesema ni mkali, kuna nyumba akiingia baba huyo anakuwa kama mbwa ama kama paka. Nini kinachombadilisha kule awe mpole huko awe mkali? Unapoingia kwenye vita, jua aina ya adui unapigana naye, najua na silaha unayotakiwa kuitumia. Hapa nipo katika kupiga kelele. Kunatangaza ushindi kabla ushindi haujatokea. Biblia inasema na Gideon akapiga kelele akasema, zitakapopigwa tarumbeta na vyungu vitakapovunjwa, pazeni sauti. Walipopaza sauti, Biblia inasema huyu ni rafiki wa huyu, ghafla nia zao zikabadilika. Ghafla wakaanza kushindana wenyewe kwa wenyewe. Means tunaweza tukapaza sauti hapa ambayo hujawahi kuipaza. Waliokuwa maadui wameungana wenyewe kwa wenyewe wakaanza kufukuzana. Unapoingia kesho, kitu ambacho walikunyang'anya mmoja anakirudisha. Kitu ambacho kilipotea kinarudishwa kwako. Ni kwa sababu kuna silaha ya kelele umeitambua kwamba kuna namna nikipaza sauti zangu kuna frequency katika ulimwengu wa roho ninazigusa. Yehoshafati si alizungukwa mfalme wa Yuda, mnakumbuka? Walipomzunguka Yehoshafati akasema, niitieni waimbaji stadi wanaoweza kuimba, hey, tumsifu Mungu wetu. Mnaikumbuka kwenye Wafalme? Yehoshafati akaita waimbaji, wapigaji wazuri. Alafu Biblia inasema wakaimba, wakapaza sauti zao. Walipoimba wana wa Seiri wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Hawakuingia na upanga wao, sauti zao zilipiga kelele kwa Mungu kwa kumsifu. Walipomsifu Mungu, kuna namna Mungu akairahisisha vita yao. Kuna namna Mungu akawapa uweza ambao hawa swala ni kuimba tu, kupiga kelele. Kama kelele za adui ziliweza kusababisha Mungu amtetee Samson, kuna kelele ukipiga Mungu lazima ashuke. Mungu lazima ashuke. Na ndio maana ukishindwa kuwa unaomba, tumia muda mwingi kumsifu Mungu. Sasa usiingie pale na kulalamika. Weka biti, imba. Imba mwenyewe. Zunguka mwenyewe. Na ndio maana kuna Mnigeria mmoja Basei. Basei anakuwaga na ile nini? Hallelujah Challenge. Ushawahi kusikizaga testimony kwenye Hallelujah Challenge? Wale jamaa hawahubiri sana. Wanafanya nini? Wanasifu. Wanaposifu kuna watu wanashuhudia, nilikuwa sina ujauzito, nimepata ujauzito. Nilikuwa sina watoto, nimepata watoto. Nilikuwa sina kazi, nimepata kazi. Nilikuwa natafuta visa kwa muda mrefu, leo hii kuna ushuhuda, sio kwa sababu amemwekea mtu mikono. Kuna level ya kelele lazima mtu amke. Kama mtoto tu asiyejua chochote akilala, tukiingia ndani tunasema nini? Shh, nyamaza, mtoto amefanya nini? Amelala. Tukitaka kumwamsha mtoto asiyejua chochote duniani, tukipiga kelele, mtoto anafanya nini? Anaamka. Ni zaidi sana kwenye ulimwengu wa roho. Kuna aina ya kelele ukipaza, kuna vitu unagusa, kuna vitu unavitengeneza, kuna uweza unashuka kwako. Sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kelele. Isaya anaandika, nadhani kwenye Isaya 54, anasema paza sauti wewe uliyekuwa tasa, wewe usiyekuwa na nani? Na watoto. Ionekane kama una watoto. Nadhani Isaya 54 au ngapi? 51, 54. 54. Hem, nisomee Isaya 54 mstari wa kwanza.
Na mstari wa kwanza. Uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake aliyeolewa, asema Bwana.
Sikiza, anamwambia mtu asiyekuwa na matokeo. Anamwambia mtu aliyedharauliwa, anamwambia mtu aliyechoka, anamwambia mtu. Unajua maana utasa sio watoto tu, utasa kwenye kila kitu. Barren, mtu asiyeweza kuzaa, ardhi isiyoweza kuzaa, kazi Isiyoweza kufanya nini? Kuzaa. Chochote anasema hivi, the only weapon unayoweza kutumia kuondoa utasa ni kupaza sauti. Hey, paza sauti kama una watoto. Hey, sio upaze sauti kwenye utasa. Sio upaze sauti kwenye tatizo ulokuwa nalo. Paza sauti kwenye kitu kama unacho. Kwa sababu watoto wako wanaokuja watakuwa wengi. Au sio mimi nayeangalia Biblia? Means Mungu kuna Isaya anafunua siri ya Mungu, anasema kuna namna ukimpazia Mungu sauti, a shout of praise, a shout of praise. Kuna namna adui unamconfuse, huyu tulimwekea utasa, inakuwaje anaimba kwamba Mungu asante kwa kunipa watoto, asante kwa kunipa mapacha, asante kwa kunipa watoto. Hana mtoto, lakini sauti yake sio kwamba Mungu anaimba as if ana watoto. Ndio maana nimesema matokeo ya Mungu hayapatikani unapoona, matokeo ya Mungu yanatokea kwenye imani. Hauna wewe usiyekuwa na kazi, imba kama una nini? Una kazi, piga kelele. Baba asante. Na ndio maana nadhani kwenye Haleluya moja challenge watu walivaa mashela, si ndio? Watu walivaa suti. Unajua maana yake nini? We declare. Hata kama una kashone, kaazime kwamba Mungu asante kwa sababu kama nilivyovaa hivi nimevaa kwa imani. Mungu anawaambia siku anaondoka, anasema na wavae viatu, wafunge kamba, wawe na fimbo, wale wakiwa wamesimama, kwa sababu siku hiyo ndo siku atakayotolewa. Unaanza kutolewa rohoni kwanza kabla hujatokea wapi? Mwilini. Declare. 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 Miaka mitatu iliyopita nimwambia Shija alikuwepo na watu wengine, nikasema tutajenga kanisa la watu 7,000. Wakati tumejenga tu kanisa la watu 2,000 limedondoka. Na wengine wameondoka kwa sababu upepo, baridi. Lakini bado tuna declare tutajenga kanisa hii la watu 7,000. Tutajenga kanisa la mfano. Amka uliyekuwa tasa, piga kelele. Declare ushindi. Umenyimwa tu mishahara miwili, unatamani kuacha kazi. Ha. Declare. Kazini tutapata mishahara, hatutakaukiwa, chungu chetu hakitakauka, chungu chetu hakitafilisika, tutaendelea. Imba wewe uliye tasa. Nisome mstari wa pili. Kuna sema, anasema ongeza vigingi vyako, sio ongeza nini yako. Anasema
Mstari wa pili anasema panua mahali pa hema yako na uwatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako.
Anaambiwa mtu asiyekuwa na nini? Na kitu. Na ndio maana wanangu, msinunue kiwanja cha 20 kwa 20 Dodoma. Hiko kiwe tu kiwanja chako cha kuanzia nini? Maisha. Biblia inasema tanua nini? Hema yako. Anayeambiwa tanua hema hana mtoto hata mmoja. Anayeambiwa tanua hema hana. Hana. Lakini anaambia hivi, sikiza nikwambie, wana wako ni wengi, sio ambao unao sasa, wanaokuja ni wengi. Ninakwambia tanua nini? Hema yako. Tanua vigingi vyako viongezeke. Ni kwa sababu Mungu anakuandalia territory. Mungu analeta wingi wa maisha yako. Mungu ameona umemtumainia yeye sana. Mpe Mungu space aweze kujaza. Kuna kipindi siwezi kusahau. Ilifika kipindi kila venue tunayoingia ilikuwa haitoshi. Yaani tukichukua venue pale Posta ya watu 200, Mungu analeta watu 200. Tukaenda Victoria watu si 100 ngapi, Mungu akaleta wao. Tukaenda Sinza sehemu ya kuingiza watu 1500, inajaa sasa hivi mpaka nje. So Dada akaniambia, "Je, nikwambie kitu? Mungu analeta kutokana na ukubwa wa space tuliyoandaa. Mungu hawezi kuleta watu wakati ndani yetu sisi hatuoni ukubwa ambao Mungu anauona." So akaniambia hivi, sasa hivi tutanunua eneo kubwa zaidi Tegeta, alafu tunaleta tenti la watu kukaa lenye idadi ya 3,000 mpaka 5,000. Hawa watu sio kwamba unao, ila ndani yako anasema ongeza nini? Hema yako. Unapoongeza hema yako, means Mungu anaanza kuona imani ndani yako inajengeka. Ukianza kuongeza hema ya namna hiyo, Mungu ataleta watu ambao watajaza nini? Hema yako. Na watu wakijaza hema yako, usishie hapo, ongeza tena. Sasa wewe umepanga kachumba kamoja, anasema Mungu ndo Mungu akaja kudesign. Kuna mawazo ya kwenu ya kusema haiwezekani ndio yanayokusumbua. Leo hii ninaikataa hiyo spirit kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nenda ongeza, ukapokea kama ulivyopiga kigelegele. Isaya haongei na watu wenye watoto. Isaya anaongea na mtu asiyekuwa na mtoto. Anamwambia hivi, hema yako uliyokuwa nayo ni ndogo, aina ya watoto Mungu anaokuletea ni wengi. Ongeza space. Ongeza space. Means nini? Isaya anakuambia change your mentality. Badilisha mawazo yako ya kusema mimi ni maskini. Niko hapa kubadilisha huo mtazamo. Wewe ni tajiri kuliko matajiri waliowahi kuzaliwa kwenye nyumba yenu. Ongeza hema yako. Ongeza hema yako. Hey. Ongeza vigingi vyako. Maanake kigingi kilikuwa hapa. Isaya anasema hivi, chomoa iko kigingi, piga hatua, weka kigingi. Baada ya muda chomoa iko kigingi, ongeza. Means kila mwaka tamani kuwa na maongezeko. Ulikuwa na shamba moja Dodoma, mwakani ongeza shamba lingine, tanua. Ulikuwa na kiwanja kimoja, mwakani ongeza kiwanja kingine. Hema yako itanuke, hema yako iongezeke. Ni kwa sababu Mungu analeta watoto wengi kwenye hiyo familia. Mungu analeta ongezeko jingi, lakini Mungu haleti ongezeko mpaka hema imeongezeka. Mstari wa 3 anasemaje?
Mstari wa 3, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Anasema nitakuongeza kushoto nitakuongeza na wapi?
na upande wa kulia,
Na kulia. Na uzao wako watamiliki mataifa, na sehemu zilizoukiwa watoto wako watamiliki. Maana yake nini? Kuna biashara watu watasema hatuzitaki tena, watoto wako watamiliki hizo biashara. Kuna ofisi watu wataziacha, watoto wako watamiliki hizo ofisi. Kuna kazi watu wataziacha zenyewe, watoto wako watamiliki hizo kazi. Anasema mtaongezeka kulia, mtaongezeka kushoto, na sehemu zilizokuwa hazina matokeo watoto wako wataleta matokeo. I prophesy this prophecy.
Amen.
Ninatabiri kwenye hili kanisa kwa huu nabii, watoto wa kanisa hili wataongezeka sana Dodoma.
Amen.
Wataongezeka sana Dodoma.
Amen.
Mashariki ya Dodoma itawatambua, magharibi ya Dodoma itawatambua, na kila sehemu iliyokuwa haina faida watoto wa madhabahu hii wataleta faida.
Amen. Amen.
Kazi zitawatafuta, biashara zitawatafuta, hasara hawataingia, faida watatengenezeka. Watasema walikuwepo wapi watoto wa namna hii? Ni kwa sababu utasa umeongezeka na watoto wameongezeka, ukiwa umeongezeka na faida imeongezeka. Ikatokee kwako kama nilivyotamka.
Amen.
Anasema na wana wako na watoto wako wataongezeka. Ukumbuke siri ni kupiga nini? Tukiingia kuimba, cheza kama vile hujawahi kucheza. Hey, imba kama hujawahi nini?
Kuimba.
Usifanye kwa ajili yangu. Nimesema tena, sio kuimba tu kunachoweza sababisha. Kuna level ya kuimba. Walipiga kelele, Biblia inasema a shout of triumph. Unajua kelele ya ushindi eh? Kelele ya ushindi inakujaga tu automatically. Alafu kuna namna unashangilia hata wewe mwenyewe hujui. Kuna muda mtu akishangilia anaenda kumkumbatia hata mtu asiyemjua. Sio kama mshaikonaga.
Anagonga. Mbona tuliingia hapa? Haugongi. Kilichosababisha ni furaha. Unaweza kuenda kwa strangers na strangers akakukaribisha. Unaweza kwenda sehemu ambayo haujawahi kudhani na wasio kudhania wakakukaribisha. That shout. Tukienda kuimba leo, sababisha hiyo shout. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwona mtu kamgongea hata na mguu, I see myself somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wataongezeka. Mstari wa 4, Usiogope.
Usiogope maana hutatayarika, wala usifadhaike maana hutaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako hutayakumbuka tena.
Sikiliza, anasema usiogope. Aibu yako Mungu anaifuta. Mashutumu yako Mungu anayafuta. Kilichotokea katika ujana wako watu hawatakileta kwenye maisha yako. Ni kwa sababu gani? Mungu atasababisha watu waone matokeo makubwa sana kuliko picha yako ya jana. Kuna mama anaitwa Rahabu. Sema Rahabu. Biblia inasema Rahabu alikuwa kahaba, si ndio? Lakini unajua Rahabu aliolewa na nani? Alikuja kuolewa na Yuda. Na kupitia Rahabu ndio Yesu akatokea. Baada ya Yuda kumwoa, hatuoni historia yoyote ya Rahabu mbaya. Manake nini? Mungu alidili na past tense ya Rahabu. Mungu alidili na maisha ya Rahabu ya jana. Kwanza Mungu alihakikisha watu wote waliokuwa wateja wa Rahabu wakafa. Unanielewa? Mungu anachokisababisha, Mungu akitaka kukufutia aibu, kuna namna Mungu, kuna mawili. Atakuondoa kwa watu wanaojua baya lako, alafu Mungu atakubadilishia location ya watu wasiolijua baya lako lolote. Kuna watu mmekuja Dodoma kwa sababu inawezekana kule mikoa mlokuwepo watu wanayajua mabaya yako kweli kweli. Wakikuona ukimsifu Mungu hapa, wanakuletea kinoti, ukitoka tuonane. Wanaharibu nini? Ibada yako. Mungu akiingia anachokifanya, kama hakutoi hapo ulipo, watu waliokuzunguka wataondoka. Wataondoka kwa lazima. Rahabu, Mungu alikuwa anajua kabisa hawa watu wakianza kuongea maneno ya Rahabu, Yuda hawezi kumuona nani? Rahabu. Wakati kwenye tumbo la Rahabu nimekusudia kupitisha uzao wangu mpaka Yesu azaliwe. Alafu kuna watu wanataka kuchezea story ya mtu. Kuna watu hawataki kukuona ukiwa na furaha. Kuna watu hawataki kukuona ukimsifu Mungu umetabasamu. Yaani ile unatabasamu tu, mtu alizima simu anawasha simu. Unafurahije wakati mimi? Mwambie Mungu, cast them out. Cast them out. Yeyote ananiondoa kwenye uwepo wako, cast them out. Yeyote ananiletea matatizo, cast them out. Yeyote ananiletea distraction, cast them out. Yeyote anaibua issue ya jana, cast them out. Ni kweli aliniona nikiingia loji, lakini leo nakusifu, cast them out. Sawa, ni kweli nilizaa kabla ya ndoa, so what? So what? Unaniletea historia ya jana? Ni kweli nilitolewa mahali lakini sijaolewa, so what? Ni kweli nilikwenda kwa waganga, so what? Nilikuwa naibia wadada cheni, so what? Ni kweli nilikuwa napita na waume za watu, so what? I have changed. Mungu amenifanya kuwa kiumbe kipya. Ameniambia ya kale yote yamepita, tazama. Mimi niliyekuwepo leo sijui kama jana nilizini. Mimi ambaye naongea na wewe leo sijui kama jana niliiba. Mimi naongea na wewe leo sijui hiyo dhambi unayoisema ni dhambi ipi, kwa sababu mimi ni mpya. Kama ni mpya najuaje ya jana? Ya jana siyajui. Yule wa jana sio wa leo. Yule wa jana alikuwa hana damu ya Yesu Kristo. Huyu wa leo amekombolewa na kununuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo Na kwa neno la ushuhuda wao. Yule mshtaki wetu ametupwa na sehemu yake imefanya nini? Sikiza nikwambie, washitaki sio wa kuwasemea wala kuwaombea. Washitaki unatakiwa kuwafuta. Unanielewa? Shetani anasema, Biblia inasema na shetani alikuwa ni mshitaki wetu. Biblia inasemaje kwenye Ufunuo? Na mahali pake palifutwa, akatupwa, asitushitaki tena. Wewe kila ukikaa naye shoga yako, yeye kazi yake ni nini? Kukushtaki tu. Kukushtaki tu. Wewe ushafanywa kiumbe kipya, anakuletea mambo ya Kimisri. Unajua kuna mwambie na kufuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Ninafuta mahusiano yetu. Kuna muda usitembee na watu wenye negative negative about your life. Kuna muda tafuta watu wenye positive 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 kwenye maisha yako. Kuna muda kusikia mabaya ifike mwisho useme sitaki kusikia mabaya. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninayazuia masikio yangu. Huu mwezi wa 7 sitotaka kusikia chochote kibaya kinachonihusu na kisinichonihusu. Nimeyakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema ninaziba masikio yangu, sitosikia, na yeyote atakayekuja na kuleta aina yoyote ya haya maneno aende mbali na mimi. Ngoja nikwambie. Na ndio maana Mungu aliruhusu Ruth asikae Moab, aende na Naomi, arudi mpaka wapi? Yuda. Boaz alipomuona Ruth hakutaka kujua historia yake. Hakutaka kujua kwamba alishaolewa, mara sio akafanya nini, mume wake alikuwaje, hana mtoto. Boaz hakutaka kujua. Nataka nikwambie, kungekuwa kuna watu wanaomjua Ruth, Boaz asingemuoa Ruth. Muda mwingine badilisha atmosphere ya marafiki zako. Watu wenye influence negative, achana nao. Ukitoka kwenye ibada hii, tafuta Naomi wako, mtu anayejua udhaifu wako, lakini atakupa mbinu ya kuonana na Boazi wako. Mtu atakayejua kabisa unachokipitia, lakini hatokaa kukugandamiza na unachokipitia. Atakupa technique. Mwanangu, ukitaka kukutana na Boaz, hakikisha unaenda muda huu. Hakikisha akilala Boaz, kapapase miguu yake. Hakikisha ukikaa na Boaz, ongea maneno ya namna. Mtu atakayesababisha uweze kusogea na sio uweze kujilaumu. Kuna watu wakikaa tu na wewe wanatamani kukuambia vyako vibaya. Afu leo shout over hilo ya Abedi hata silielewi. Umekosa kabisa shati la kuvaa. Baada ya kusema sasa Abedi, nimependa hii zambarau yako umeitoa wapi? Nadhani kesho nitakuletea tai. Ukipiga tai ukachomekea, So mtu anakuambia hivi hizo mvi umeshindwa kuweka black, mwambie ni kwa utukufu wa Bwana. Tafuta watu ambao watakichochea kilichopo ndani yako. Mungu anamwambiaje Gideon? Katikati ya utumwa, katikati ya kuonewa, katikati ya mahangaiko, Mungu anamwambia Gideon, nenda kwa uwezo wako. Hamwambii wewe ni mtumwa. Uko katikati ya utumwa, lakini kuna neno linalokuja. Kuna uweza wa kiungu uko ndani yako. Mimi ninachokifocus ni uweza wa kiungu ambao Mungu ameweka ndani yako. Uweza wa kiungu ambao Mungu amekutengenezea. Uweza wa kiungu ambao utaleta matokeo. Si focus na wewe kuwa mtumwa. Si focus na wewe kutwanga sijui ngano. Si focus na wewe kukimbilia kwenye mapango. Nina focus na kitu ambacho kitakusababisha kusogea. Na ndio maana mwingine kuhubiri dhambi kwangu sitamani. Natamani nihubiri uweza wa Mungu ambao umewekwa ndani yako. Nuru inapoangaza automatically giza linaondoka. Siwezi kuliondoa giza kwako kwa kukuhubiria nini maana ya giza. Ninaweza kuliondoa giza kwako kuiongeza nuru ndani yako. Na nuru ya Yesu nasemaje? Na neno lake ni uzima, na neno lake ni kweli, na neno lake linakomboa, neno lake linauishi. Watoto wako watamiliki mashariki, watoto wako watamiliki magharibi. Kuna watoto Mungu anakuletea, kuna watu Mungu anakuletea Ni kazi ya baba kuwapa vile ambavyo baba amemiliki. Anasema mwanzoni kabla watoto wajaja, anasema ongeza hema yako kwa sababu watoto wanaokuja kwako ni nini? Ni wengi. Means baba anatakiwa kumiliki ili awape watoto. Baba anatakiwa kuwa navyo ili awape watoto. Na hili ndilo neno ambalo ninawapa watoto wanaonisikiliza, watoto wanaoitii sauti yangu. Nenda kaimiliki Dodoma Mashariki, nenda kaimiliki Dodoma Magharibi, nenda kaimiliki Dodoma Kusini, nenda kaimiliki Dodoma Kaskazini. Popote kwenye ardhi nenda kamiliki. Popote kwenye fursa nenda kamiliki. Popote kwenye uhitaji peleka solution. Popote kwenye kilio peleka sauti. Popote kwenye huzuni peleka furaha. Mashariki ikajue wewe ni nani. Ninayasemesha malango ya Dodoma. Malango ya Dodoma yakakupokee. Malango ya Dodoma yakakutambue. Malango ya mji huu yakajue wewe ni mtoto wa mfalme. Malango ya mji huu yakajue thamani ya kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Malango ya nchi hii yakajue wewe ni mtoto wa mfalme. Malango ya mji huu ninayasemesha, achilia hiyo njia, watoto wa mfalme waingie. Achilia hilo lango, watoto wa mfalme wapite. Achilia hilo lango, aliyekusudiwa aweze kumiliki. Ninamsimamisha punda atakayekuingiza kwa furaha. Ninamsimamisha punda atakayekusogeza unapostahili kusogeza. Kilichodharaulika kwako kikalete faida. Kilichokuwa kina maana kwako kikakupe maana. Kilichokuwa kimeachwa kwako kikasababisha usogee. Yeyote ambaye alisema haiwezekaniki kikainuke kutoka kwako. Utasa ukaondoke kwako. Watoto wakazaliwe kwako. Biashara zikazaliwe kwako. Hema yako ninaiongeza. Vigingi vyako ninaviongeza. Pasipowezekanika kukawezekanike. Chochote utakachokishika kikawe na matokeo. Chochote kilichoharibika kwa watu kwako kisiharibike, kwako kikalete faida. Ninayaachilia haya maneno yakapandwe popote unapotembea. Kila nyayo zako zitakapoingia, ninasemesha nimekupa. Popote utakapoingia, ninasemesha nimekupa. Popote utakapogusa, ninasemesha kitakuwa cha kwako. Hakuna kitakachokuzuia, hakuna kitakachoharibika. Mikono yako haitatoa mapooza, mikono yako haitatoa mauti, mikono yako ikalete faida, mikono yako ikalete faida. Hebu nisomee mstari wa 6 na 7 hapo hapo. Kuna kitu anakiongea. Kuna kitu Isaya anakiongea.
Mstari wa 6 na 7. Biblia inasema, maana Bwana amekuita kama mke aliyeachwa na kuhuzunishwa rohoni, kama mke wakati wa ujana atupwapo, asema Mungu wako. Kwa kitambo kidogo nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya.
Sikiliza. Kuna kitambo Mungu akituacha sio wanadamu wanapotuacha. Wanadamu akituacha hawarudi. Na mwanadamu anarudi mpaka tuwe tuna kitu tulichomshinda. Mungu anasema kwa kitambo kidogo na alikuacha. Lakini kwa nini? Kwa rehema nyingi nitafanya nini? Nitakukusanya. Kwa hiyo Mungu unapodhani amekuacha, hajakuacha. Mungu kuna vitu anataka kwako uanze kutengeneza. Wakati mstari wa kwanza anasema piga kelele, kuna aina ya sifa ulikuwa bado ili Mungu aweze kumrudia kwa rehema. Kuna hema alikuwa hajatengeneza. Kuna mazingira hajakuwa yatengeneza ili Mungu aweze kumrudia kwa rehema nyingi. Mchana wa leo kuna sauti tutapaza. Mungu ataturejea tena. Ataturejea tena. Wewe ambaye ulidhani umeachwa, wewe ambaye ulidhani Mungu hajakusikia, nataka nikwambie Mungu atakurejesha kwa rehema nyingi. Kuna muda Daudi alimkimbia Sauli, alafu akaenda kwenye pango moja linaitwa pango la Adulama. Sema Adulama. Alipokimbia lile pango, I thought Daudi atakuwa peke yake. Biblia inasema watu wa kwanza waliomfuata Daudi ni ndugu zake. Wale wale waliokaa, waliomkataga, wale wale waliomdharau, wale wale waliosema ana kiburi. Alipoingia kwenye pango la Adulama, watu wote wa nyumbani kwake wakafanya nini? Wakamfuata. Lakini mstari hauishii hapo. Biblia inasema na watu wadhaifu wakamfuata Daudi.
Watu wenye madeni wakamfuata Daudi. Watu wenye uchungu wakamfuata nani? Daudi. Watu waliokataliwa na jamii wakamfuata Daudi. Alafu walivyokaa na Daudi muda sio mrefu, wale watu wakawa jeshi la Daudi. Watu 600 waliomfuata Daudi, waliokuwa hawana thamani kwa watu, waliokuwa wamedharauliwa na watu, walipoingia kwenye pango la Adulama, kuna vitu vilibadilika ndani ya pango. Kuna uchungu uliondoka. Nilikuwa nawaza ndani ya pango Daudi aliweza kuwafanyia nini? Manake kuna maneno Daudi alianza kuwapa, akaanza kuondoa uchungu ndani yao. Kuna mikono iliyokuwa midhaifu, akaanza kuwafundisha namna ya kupigana. Kuna akili yao ikabadilika. Kuna mazoezi wakaanza kufanya ndani ya pango. Nje watu hawajui kinachoendelea. Nje wanaona hawa ni wakimbizi wamekimbia, lakini ndani Daudi aliwabadilisha watu waliokuwa wadhaifu wakaanza kuwa wanajeshi. Kulikuwa kuna uwezo ambao Daudi ulikuwa ndani yake ya kuweza kumbadilisha yeyote. Kila aliyekuja katika mikono ya Daudi hakuwa mtu wa kawaida. Hata aliyekuwa ni masikini alipokuja kwenye mikono ya Daudi alibadilika. Hata aliyedharauliwa alipokuja kwa Daudi alibadilika. Waliokuwa na madeni ghafla wakaanza kulipa madeni yao. Watu ambao wamekimbia lakini walikuwa na madeni, lakini walipotoka kwa Daudi hawakuwa na madeni. Ni kwa sababu gani? Walipotoka hawakutoka watu wadhaifu, walitoka kama jeshi. Vita ya kwanza wanaenda kupigana, wanateka nyara za Wafilisti, alafu waliokuwa na madeni wanaenda kulipa madeni. Waliokuwa na uchungu ghafla fulani inaingia kwao, kwa sababu maisha yanabadilika. Kuna sehemu waliingia, kuna sehemu walikutana na mtu, kuna mtu ambaye alijua kuna kitu ninacho ambacho ninaweza kuleta impact kwa wengine. Kuna furaha, anasema furaha ya Bwana ndiyo nini? Nguvu zangu. Nikikupa furaha ya Bwana, nikikuintroduce kwenye furaha ya Bwana, automatically kuna uweza wa kiungu unaingia ndani yako. Wewe ambaye unajiona haufai, kesho utaanza kujiona unafaa. Wewe ambaye ulikuwa unajiona hauna akili, kesho utaanza kuwa na akili. Wewe ulikuwa unadhani hauna mipango, kesho utaanza kuwa na mipango. Ni kwa sababu umekubali kuja kwenye pango la Adulamu na umekutana na Masia wa Bwana, umekutana na mpako mafuta wa Bwana ambaye hana kitu kingine ila ana neno ambalo linawachiliwa ndani yako. Na Mungu amekuleta makusudi reality ambao ninaongea nao wananisikiliza. Kuna watu wana uchungu ndani yao, kuna watu wanaona wamekataliwa ndani yao. Ninataka nikwambie uko sehemu sahihi. Kuna sehemu tumejifungia, kuna sehemu tumeingia, kuna sehemu tunalia na Bwana, kuna sehemu Mungu tunamwambia usipoficha aibu yetu dunia itatukataa. Usipoficha matatizo yangu hakuna mtu atanielewa. Usiponificha Baba humu ndani ya Adulamu, watu hawawezi kukaa na mimi. Nimekimbia nilikokimbia ni kwa sababu nilisikia kuna sauti yako katika madhabahu ile. Kuna sauti yako ninaitaka. Nimetoka nilikotoka kwa sababu ninaamini Daudi kuna kitu anacho ambacho na mimi ninakitaka. Kuna mafuta alipakwa na mimi ninayataka. Kuna Samueli alikutana naye na mimi nataka nikutane na Daudi. Kile alichopewa ndicho nitakachokipata. Baada ya siku chache waliokuwa wadhaifu wakasimama, waliokuwa wana njaa wakasimama, hawakuwa tena wadhaifu, wakaitwa mashujaa wa Daudi, wakaitwa mashujaa wa mfalme, wale waliomfuata wakiwa na shida. Na mimi ninawaona waliokuwa wameachwa, ninaona waliokuwa wanateswa, ninawaona waliokuwa hawana cha kufanya. Mungu anaibadilisha hiyo mentality, Mungu anabadilisha hiyo idea. Kila aliyekuwa dhaifu katika hii ibada, ninasema wewe sio dhaifu, tutasimama kama jeshi. Utakapoanguka nitakuinua, utakaposhindwa nitakusimamisha, kwa sababu hakuna udhaifu ndani yako. Mungu hakukujenga uwe dhaifu duniani. Mungu hakukutengeneza uwe mtumwa duniani. Mungu hakukuleta Dodoma uwe mtu wa kawaida. Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako. Ninakichochea iko kitu, ninakiombea iko kitu. Usiitwe dhaifu tena, usiitwe aliyeshindwa tena, usiitwe asiona tena. Hakuna kizuri kinazaliwa, Mungu akakilete kizuri. Hakuna chema kinazaliwa, Mungu akaweke chema. Hakuna jema linatokea, Mungu akaweke jema ndani yako. Hakuna ushujaa ndani yako, Mungu akaweke ushujaa ndani yako. Tuko Adulamu, tuko Adulamu, tunatengeneza mashujaa, tunatengeneza wafalme, tunatengeneza wanajeshi watakaotoka na kupigana na Sauli, watakaotoka na kupigana na Wafilisti, watakaotoka hawataogopa madeni, hawataogopa shida, hawataogopa mazingira, hawataogopa ofisi, hawataogopa wachawi, hawataogopa waganga, Watainuka manabii, watainuka mitume, watainuka wachungaji, watainuka walimu, watainuka, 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 kwa sababu Mungu amekusudia. Na mimi naliachilia hili neno juu yako, naliachilia hili neno juu yako. Nenda kwa uwezo wako huo, nenda kwa nguvu zako hizi. Kila uwezo ambao umefichwa ndani yako mchana wa leo ninaufichua. Kila uwezo ambao umefichwa ndani yako mchana wa leo ninaufichua. Kila uweza ambao adui ameuficha, ninausemesha huo uweza, ninausemesha huo uweza. Kibali cha kimungu kitembee na wewe, uweza wa Mungu utembee na wewe, mamlaka ya Mungu itembee na wewe. Kila kilichokusudiwa kiende na wewe, kila kilichokusudiwa kiende na wewe. Nenda kwa uweza wako namna hii, nenda kwa uweza wako namna hii, nenda kwa uweza wako namna hii, nenda kwa uwezo wako namna hii. Uinuke ukiwa shujaa, uinuke ukiwa shujaa, uinuke ukiwa shujaa. Hautaitwa mnyonge, utaitwa mwenye heri. Hautaitwa mwenye kilio, utaitwa mwenye furaha. Hautaitwa tasa, utaitwa mwenye watoto wengi. Hautaitwa mgonjwa, utaitwa mwenye afya. Ninapaza sauti, ninaita sauti ili wajue. Gusa frequency, gusa frequency. Kuna vitu vibadilike kwako, kuna kamba zinakatika, kuna kamba zinakatika, kuna magonjwa yanakimbia, kuna aibu inaondoka. Ni kwa sababu umekutana na mtu mwenye neno, na mtu mwenye mafuta. Ninayaachilia juu yako, ninayaachilia juu yako, ninayaachilia juu yako. Uweza wako utambulike, uweza wako utambulike, uweza wako utambulike, uweza wako ukakutambulishe, mataifa yakajue, mataifa yakasikie, magharibi kakupokee, mashariki kakupokee, kaskazini kakupokee, kusini kakupokee. Nenda kwa uweza wako, nenda kwa uweza wako, nenda kwa uweza wako, nenda kwa uwezo wako. Hakuna atakaye kuzuia. No one will stop you. Hakuna atakaye kuzuia. Unatakiwa ukutane na Daudi, unatakiwa ukutane na Daudi. Kuna vitu vinabadilika, kuna vitu vinabadilika. Wewe usiyekuwa na mtoto, ninalisemesha hilo tumbo. Wewe uliyeitwa tasa, ninasemesha hilo tumbo. Wewe usiyekuwa na kazi, ninaisemesha hiyo kazi. Wewe usiyekuwa na ndoa, ninasemesha hiyo ndoa. Wewe usiyekuwa na amani, ninasemesha hiyo amani. Wewe usiyekuwa na furaha, ninasemesha hiyo furaha. Wewe usiyekuwa na huduma, ninaisemesha hiyo huduma. Wewe unayefunga na kuomba ili Mungu atende, ninayaweka, ninayaweka, ninayasemesha kwako, yakawe, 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 yakawe. Nuru ikatembee na wewe, uweza ukatembee na wewe, mamlaka ikatembee na wewe. Reta. Paza sauti yako. Aye! Aye! Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. Paza sauti, paza sauti. Piga kelele, piga kelele. Hey! Kuna watu uchungu unaondoka. Kuna watu uchungu unaondoka. Yes, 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 yes. Kuna watu madeni yanaondoka. Kuna watu kilio kinaondoka. Ay, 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 ay.
Anabadilisha. Anabadilisha, anabadilisha. Paza sauti, paza sauti. Paza zaidi, paza zaidi. Bila vyombo. Sauti zetu zipae. Bado zaidi, bado zaidi. Peleka juu zaidi. Imba mpaka mwisho. Alfa ongoza. Ita itoke ndani. Tuimbe, kuna frequency tunaitafuta. Kuna frequency tunaitafuta. Shout! Shout! Cry! Cry! Tate! Tate! Kuna uchungu unaondoka. Kuna furaha inaingia. Huzuni inaondoka, huzuni inaondoka. Kuna magonjwa yanaondoka. Hey, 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 hey. Utasa unaondoka. Utasa unaondoka. Utasa unaondoka. Chochea, chochea. Oh! Is it happening? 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 Kelele, kelele, kelele. Walipopaza sauti zao, Biblia inasema na Roho wa Bwana akakimbia kwa haraka, akaingia ndani ya Samson, na vifungo vya Samson vikakatika. Kwa sauti hiyo unayoipaza, ninatangaza katika ulimwengu wa roho, aina yoyote ya kamba, aina yoyote ya kamba, aina yoyote ya kizuizi, aina yoyote ya kifungo, aina yoyote, aina yoyote, kwa sauti uliyopaza, aina yoyote ya kifungo kwenye maisha yako, aina yoyote ya magonjwa.
Aina yoyote ya kilema, aina yoyote ya pepo, aina yoyote ya mzimu, aina yoyote ya jini, aina yoyote ya nguvu ya giza, ninaiamuru sasa. Biblia inasema na kamba za Samson zikakatika kama moto unavyoyeyusha. Na mimi ninatamka nguvu yoyote iliyokuwa imekaa kwako kwa muda mrefu, pepo lolote, udhaifu wowote, kila kamba, kila minyororo, kila uchungu, kila tabu, zipige kelele sasa hivi, ziondoke, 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 zikatike katike, zikatike katike, ziharibike zote, ziharibike zote. Chochote kilichokuwepo ndani yako kiachie sasa, kiachie sasa, kiachie sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kiondoke, kiondoke kwenye hii atmosphere, vyote viondoke, vyote viachie, kila kifungo kwa kelele hizi ulizopiga, kifungo, kifungo cha madeni, kifungo cha magonjwa, kifungo cha mizimu, kifungo cha mizimu, nguvu za giza ziachie, ziachie, ziachie kwa jina la Yesu. Check out now. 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 Out, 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 out. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninafungua hiyo mikono sasa ikawe huru. Ninafungua hiyo miguu ikawe huru. Ninalifungua hilo tumbo lishike watoto, lishike watoto, lishike watoto. Ninafungua hiyo kazi, ninafungua hiyo biashara, ninafungua huo mgongo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Aye, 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 Bwana ametupigania, Bwana ametupigania, ametupa kushinda, ametupa kushinda. Bwana ametupigania, Bwana ametupigania, ametupa kushinda, ametupa kushinda.
Mshukuru Mungu kwa dakika hizo ambazo zipo. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Mshukuru Mungu kwa ajili ya nguvu zake ambazo zimetufunika. Mshukuru Mungu. Achilia neno la shukrani mbele za Bwana. Achilia neno la shukrani mbele za Bwana. Achilia neno la shukrani mbele za Bwana. Amen.